Awali ya yote ni washukuru kwa kuweza kuja hapa na kupitia kwenu tuweze kupata fursa ya kutoa ujumbe muhimu kwa Watanzania. Leo tarehe 27 Januari 2024 tunaadhimisha miaka 23 tangu mauaji ya Watanzania wenzetu walioandamana kudai katiba mpya yenye misingi imara ya demokrasia, kudai kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, kudai nchi yetu iweze kuongozwa na utawala bora unaofuata sheria na kuheshimu haki za binadamu, na kudai uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2000 uweze kurejewa wote. Pamoja na sisi kuweza kuzungumza na wananchi kupitia vyombo hivi vya habari, kwa upande wa Zanzibar maadhimisho haya yanaambatana na dua maalum itakayofanyika kisiwani Pemba, na ambayo mgeni rasmi atakuwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Hamad Masud Hamad, akiambatana na mbunge wa Afrika Mashariki Wakili Mashaka Halfani Ngole. Nini chanzo cha mauaji yaliyotokea tarehe 27 Januari 2001? Chama cha CUF kiliitisha maandamano ya amani baada ya uchaguzi mbovu sana wa Zanzibar ambao haukuwa huru wala haukuwa na haki. Watazamaji wa uchaguzi huu waliueleza kwamba ulikuwa ni uchaguzi mbovu sana. Watazamaji wa uchaguzi wa Jumuiya ya Madola walioongozwa na Dr. Gaositwe Chiepe, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Botswana, walieleza katika ripoti yao, na ninanukuu, ripoti ilikuwa ya Kiingereza, inasema, "In our view, on the evidence of polling day, these elections should be held again in their entirety, but not until the existing election management machinery has been reformed top to bottom. It was a cause of great sadness to us that we had to come to such a conclusion. We would have been overjoyed should the Zanzibar Electoral Commission have been able to rise to the occasion. As it was, either because of incompetence or deliberate wrecking attempt, we are still not sure which, this election fell far short of minimum standards." Mwisho wa kunukuu ripoti ya kundi la watazamaji wa Jumuiya ya Madola. Kwa tafsiri sio rasmi, wanaeleza kuwa kwa maoni yetu, kwa ushahidi wa siku ya kupiga kura, uchaguzi huu unapaswa kurudiwa wote, lakini baada ya kurekebisha au kubadilisha management ya usimamizi wa uchaguzi toka juu mpaka chini. Tungefurahi sana, tunasikitika sana kufikia hitimisho hili. Tungefurahi sana kama tume ya uchaguzi ingetimiza majukumu yake, lakini ilivyokuwa, au kwa sababu ya udhaifu na uwezo mdogo, au kwa kuboronga kwa makusudi, bado hatuna uhakika kati ya sababu mbili hizi ni ipi ambayo ilisababisha kuvurugika au uchaguzi huu kuwa mbovu. Uchaguzi huu umeshindwa kufikia viwango vya chini kabisa.
Hawa walikuwa watazamaji wa Jumuiya ya Madola. Lakini ukitazama ripoti zote za watazamaji wa ndani na nje, wote walisema uchaguzi wa Zanzibar unapaswa urudiwe na urudiwe baada ya management ya uchaguzi kuweza kuboreshwa. Pamoja na ushauri huu, Tume ya Uchaguzi iliamua kuchukua masanduku ya kura kuyaweka wanakojua bila kuwashirikisha mawakala wa wagombea, na wakaamua kwamba watarudia uchaguzi kwenye majimbo 16 tu ya mkoa wa Mjini Magharibi. Na baada ya kurudia uchaguzi huo, wakatangaza kwamba CCM imeshinda kwa kishindo. Na Rais Mkapa akaeleza kwamba masuala ya maandamano na mikutano ya hadhara sasa basi, wapeni fursa CCM watekeleze ilani yao ya uchaguzi, msubiri mpaka wakati wa uchaguzi mwingine utakapowadia mwaka 2005. Chama cha CUF hakikuafiki kwa sababu pamoja na sheria na katiba bado ni mbovu, lakini katiba inaipa na sheria inaipa fursa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na kufanya maandamano. Na katiba inaeleza kabisa Watanzania wana haki ya kukusanyika, kila Mtanzania ana haki ya kukusanyika na kutoa maoni yake na kuwaeleza Watanzania wengine. Kwa hiyo tuliona kabisa msimamo wa serikali unaenda kinyume na katiba na sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo uongozi wa chama ukaamua kufanya maandamano ya amani nchi nzima na hususan Dar es Salaam, Unguja na Pemba, na kuashiria kwamba maandamano hayo yatakuwa ya amani. Tulieleza waandamanaji watavaa vitambaa vyeupe kwenye mikono yao ya kulia. Tumetangaza kwamba maandamano yatakuwa tarehe 27. Tulikuwa na mbunge jimbo la Kigamboni, Mheshimiwa Frank Magoba. Frank Magoba akaitisha mkutano kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kwenye jimbo lake la uchaguzi la Kigamboni. Sheria ya nchi inampa uhuru mbunge kukutana na wananchi wake bila kuhitaji ruhusa ya polisi. Magoba kaitisha mkutano, kanikaribisha mimi kama mwenyekiti wake wa chama. Nikaenda kwenye viwanja vya Zakhem na Mheshimiwa Magoba. Tunafika viwanja vya Zakhem, tunakuta jukwaa lililokuwa limeandaliwa katika eneo hilo tayari limevunjwa, polisi wamevunja mkutano. Mimi nikawaeleza wananchi waliokuwepo pale, polisi wanavunja sheria, mbunge ana haki ya kuhutubia wananchi wake waliomchagua. Lakini pia nikawakumbusha wananchi kwamba tayari viongozi wetu wa wilaya wameshapeleka barua za maandamano tarehe 27 mwezi wa Januari kwenye afisa mfawidhi wa polisi OCD katika wilaya zote ambako maandamano yatapita. Kwa hiyo tumeshatekeleza taratibu zetu za kisheria. Kwa kuwa mkutano umevunjwa, tukaamua tuondoke viwanja vya Zakhem turudi Buguruni. Tumeondoka viwanja vya Zakhem kama kilomita 2, Tunakutana na karandinga za polisi kama 20. Tumezuiwa. Tulikuwa tumefuatana, tunatoka kwenye mkutano, tumezuiwa, tukashushwa. Wenzangu wakaanza kushushwa kwenye magari, wanapigwa kwa macho, naona wanapigwa, wameshushwa kwenye magari, wanapigwa. Tunapigwa huko, watu wanapigwa huku wanachomolewa na pochi. Yaani polisi wanawapiga, ukiwa na mfukoni pamevimba kidogo wanachomoa. Baada ya kuwa wamewashughulikia, mimi nilikuwa bado ndani ya gari, ikawa zamu yangu sasa. Polisi wa kawaida walishtuka kidogo, lakini yule afisa akasema mshughulikie. Na mimi nikatolewa, nikaanza kupigwa, kavunjwa mkono na polisi. Sijui mafunzo haya wanayapata wapi ya namna ya kumpiga mtu saa yake ikafunguka yenyewe, alafu wanaiokota. Kwa macho naona polisi wameninyang'anya simu, wameninyang'anya saa. Dereva wangu ule alikuwa anaendesha, ilikuwa Huseni, alikuwa kavaa shati la chama, kapigwa shati lote limechanwa nyanga nyanga, ndio na nyanga nyanga ikaanza kuona kwa ile shati lilivyochanwa. Tumetolewa pale tukampelekwa Central Police, tukawekwa ndani. Lakini katika piga piga ile palikuwepo na kituo cha daladala pale tulipokuwa tumekamatwa. Sasa kuna jamaa alikuwa kwenye kituo cha daladala, yuko jamaa mmoja namkumbuka, alikuwa mweupe mweupe hivi, wakadhani Mpemba, kamshughulikia naye akapigwa akawekwa ndani. Tulipokuwa rumande ndio anatueleza, jamani, mimi nilikuwa hapo na mimi tena, mimi asili yangu natokea Tabora, nilikuwa naenda kutafuta masufuria ya pilau kesho na harusi ya mwanangu. Imemkumba hii piga piga, maswala ya pilau ya harusi tena yakawa ndio yamemalizikia hapo hapo tena, kawekwa ndani. Ndugu zake wanatafuta, vipi huyu aloenda kutafuta masufuria ya pilau mbona harudi? Kumbe yuko ndani Central Police. Baadaye walipotuhoji hoji wale ambao walionekana kwamba dhuluma imewakumba, hawahusiki na mkutano, hao sio wanakafu, wakaachiwa. Sisi asubuhi tunapelekwa mahakamani Kisutu. Unapelekwa mahakamani, unasikiliza kosa gani umefanya. Tunaambiwa tunashtakiwa kwa kuvunja na kuharibu mali ya umma. Tumetolewa kwenye magari, unaenda kupata mashtaka ya kuvunja na kuharibu mali ya umma. Mali gani na vitu gani tumeharibu? Hakimu anasema ni shughuli ambayo mnaweza kuweka dhamana. Tunapanga mipango ya dhamana, tupate hiyo dhamana. Tunamtafuta hakimu, hakimu kaishaingia mitini, hayupo. Maana dhamana lazima uipitie kwa hakimu, hakimu hayupo. Tukapelekwa Keko mahabusu. Sasa hiyo ilikuwa nani? Ilikuwa ni siku ya maandamano. Tumefanya siku ya Alhamisi tarehe 25, sio maandamano. Tumeenda kwenye mkutano, tumekamatwa tarehe 25, tarehe 26 ilikuwa Ijumaa. Mnapelekwa mahabusu, kwa hiyo lazima mtakaa mahabusu mpaka siku nyingine ya kazi. Sisi tulipelekwa Keko, lakini baadaye wakaamua kwamba mwenyekiti na mbunge waondolewe Keko wapelekwe Ukonga. Tukaondolewa pale, mikuja karandinga kama tano hivi. Tumewekwa kwenye gari, king'ora kinalia, utadhani majambazi ya kimataifa yamekamatwa yanapelekwa Ukonga.
Gari zote zinaambiwa ziondoke kwenye barabara. Tukaenda kulazwa mahabusu Ukonga. Naambiwa Waziri Mkuu Sumaye alipoulizwa bungeni huko analalamika, akasema hapana, hawa wamelazwa VIP. Kuna selo kule nani Ukonga zinaitwa za VIP. Unakaa peke yako pale, uko peke yako, pana nusu mlango na askari yuko hapo, anakutazama ndani, anaona kila kitu kinachotokea ndani. Hata ukienda uani anaona uko mambo gani unayafanya. Tumepelekwa tukarudishwa nani kwenye kesi, tunaendelea na kesi. Jumanne tumepelekwa mahakamani, baadaye tukaweza kupata wadhamini, tukaachiwa kwa dhamana. Baada ya tukio hilo na sisi huko hatukupata shida, wenzetu Zanzibar. Zanzibar tarehe 26 kukaanza shughuli nzito. Unguja watu wawili walipigwa risasi, akiwemo imamu wa msikiti wa Mwembe Tanga, huko sio mbali sana na ofisi za makao makuu ya CUF. Imamu alipigwa risasi baada ya swala ya Ijumaa. Lakini pamoja na kwamba sisi tumo ndani, ilipofika tarehe 27 watu wamejitokeza Dar es Salaam, wamefanya maandamano, wamefika Kidongo Chekundu, wamejitokeza Zanzibar, Unguja, na wamejitokeza kwa wingi Pemba. Pemba ndio mauaji makubwa yalipofanyika siku ya tarehe 27. Kwa taarifa tulizokuwa tumezipata wakati ule, wananchi zaidi ya 70 walipoteza maisha yao. Watu walipigwa, wameumizwa, wamebakwa. Na hata huku kwetu hapa watu walipigwa, wengine wana vilema, wana ulemavu mpaka leo. Watu zaidi ya 2000 ikawabidi wakimbie waende Shimoni, Mombasa, Kenya. Kwa mara ya kwanza Tanzania ikazalisha wakimbizi. Rais Mkapa aliporudi, alikuwa ameenda Switzerland, aliporudi akamwagiza katibu mkuu wa CCM ndugu Mangula amtafute katibu mkuu wa CUF Maalim Seif, wafanye mazungumzo ya namna gani ya kuweza kurejesha utulivu na amani Zanzibar. Hatimaye mchakato huu wa mazungumzo ukazalisha muafaka wa pili wa Zanzibar uliotiwa saini tarehe 10 Oktoba 2001 Ikulu Zanzibar. Muafaka huu ulikuwa una madhumuni makubwa, kwamba kujenga hali ya kisiasa Zanzibar, kurejesha amani na utulivu, na hatimaye kuweka misingi imara ya demokrasia ili demokrasia iweze kushamiri Zanzibar, chaguzi zinazokuja ziweze kuwa huru na za haki. Pamoja na muafaka huu, utekelezaji wake ulisuasua na uchaguzi wa 2005 Zanzibar haukuweza kuwa huru na wa haki. Haukuwa kama wa 2000, palikuwa na nafuu, lakini haukuwa huru na wa haki. Sasa jambo ambalo linaniumiza sana na kunisikitisha, pamoja na watu kupoteza maisha kudai katiba yenye misingi ya demokrasia, Tuweze kuwa na tume huru za uchaguzi, tuweze kuwa na utawala bora unaoheshimu haki za binadamu, unaopambana na ufisadi na rushwa. Bado mambo haya hatujaweza kufanikiwa, hatujafanikisha. Tulipata matumaini kidogo awamu ya pili ya Rais Kikwete alipoanzisha mchakato wa kupata tume huru, wa kupata katiba mpya yenye misingi mizuri ya demokrasia. Ikaundwa tume ya Jaji Warioba. Tume ya Jaji Warioba ikafanya kazi nzuri, ikakusanya maoni ya wananchi, ikaandaa rasimu ya katiba, na kwenye kila hatua ya kukusanya maoni, ya kuandaa rasimu ya katiba, Jaji Warioba alikuwa anampa taarifa Rais Kikwete, na Rais Kikwete anawapa matumaini kwamba waendelee na kazi wanayoifanya. Ikaja rasimu ya awali, tukatoa maoni kuhusu rasimu ya awali, wakakamilisha rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Likaundwa bunge la kuweza kuipitia rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wanatoa taarifa hii kwa rais na mwenyekiti wa CCM, CCM na serikali yake hawakuikubali rasimu ya Jaji Warioba. Wakatumia wingi wao ndani ya bunge maalum la katiba kuhakikisha kwamba wanaipinga. Na katika hatua za kwanza walitaka kumpa Jaji Warioba saa moja tu ya kuwasilisha rasimu ya katiba. Wajumbe wa bunge maalum la katiba wa Umoja wa Katiba ya Wananchi tukalipinga hili swala. Katika mapambano hayo ndio Jaji Warioba akapata nusu siku ya kuweza kuwasilisha rasimu ya katiba ambayo wameiandaa kutokana na maoni ya wananchi. Lakini ili kuweza kuihujumu na kuhujumu mchakato wote wa swala zima la katiba, Rais Kikwete akapangiwa kufungua bunge la katiba baada ya Jaji Warioba kuwasilisha rasimu ya katiba ndani ya bunge maalum la katiba. Na yeye akatumia muda wake wote kwenda kuiponda rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Yeye alipaswa kufungua kabla ya rasimu kuwasilishwa, akasubiri imewasilishwa, na yeye akatumia hotuba yake yote kuiponda rasimu ya Jaji Warioba. Ikawa wazi ni kwamba CCM na serikali yake hawataki rasimu hii kuweza kuipitisha. Na baada ya kuwasilisha, tume ya Jaji Warioba ikavunjwa. Wengine waliokuwa wajumbe wana magari ya tume wamenyang'anywa magari wakiwa mikoani, wakaondolewa katika ofisi, alimradi ikawa shagala bagala. Sisi tulikuwa katika bunge la katiba tukaendelea, lakini hatimaye tukajua kabisa kwamba hapa hii rasimu ya Jaji Warioba na hususan mfumo wa muungano wa serikali tatu haukubaliwi kabisa na CCM. Lakini hata pamoja na sisi kutoka ndani ya bunge la katiba, katiba inayopendekezwa haikupigiwa kura.
Rais wa awamu ya tano alipoingia madarakani alizungumza akizindua bunge la 11. Alizungumza na akaeleza, naeleza quotation yake, kwamba kuna kiporo nimeachiwa cha kukamilisha upatikanaji wa katiba mpya. Kawapongeza wananchi kwa kutoa maoni yao kwenye tume ya Jaji Warioba, na kwamba yeye katika kipindi chake atakamilisha upatikanaji wa katiba mpya. Hiyo ni hotuba ya marehemu Rais Magufuli mwaka 2015 kwenye bunge, anazindua bunge maalumu la katiba. Baadaye swala zima la katiba likawekwa kando, halikushughulikiwa. Lakini alipokuwa anazindua bunge la 12 wakati huu wa baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, tena akaeleza kwamba kuna mambo niliyoeleza wakati nazindua bunge la 11 mwaka 2015, kuna mambo tumeyatekeleza na kuna mambo ambayo hatujayatekeleza. Nahitaji katika kipindi hiki tuweze kutekeleza yale ambayo hatujayatekeleza. Haya ni maelezo ya Rais Magufuli katika bunge, anazindua bunge la 12. Na akasema naigawa tena ile hotuba yangu ya 2015 ili wabunge muweze kujua mambo gani ambayo bado hatujayatekeleza. Na jambo moja ambalo lilikuwa bado halijatekelezwa ni swala zima la kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Na mimi nilipopata fursa nilienda siku ya sheria Februari 2021 Dodoma. Rais Magufuli aliponikaribisha na mimi nitoe maoni yangu niwasalimie, nikamkumbusha kwamba uliahidi tuweze kupata mchakato wa katiba mpya utaukamilisha. Sasa ule mchakato ulikuwa bado haujakamilishwa, lakini kwa bahati makamu wako wa rais ndo alokuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, na pana wajumbe wengi kina Polepole walikuwemo katika tume ya Jaji Warioba. Profesa Palamagamba Kabudi alikuwa mjumbe wa tume ya Jaji Warioba, naye akanikumbusha kwamba hata spika wa bunge alikuwa mjumbe wa bunge la katiba, na mimi nikakumbuka kwamba tulikuwa naye katika kamati moja, Dr. Ackson. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli alipofariki na Mama Samia kuchukua fursa ya kuwa rais kufuata katiba, nadhani tarehe 19 Machi 2021, sisi tulikuwa tuna matumaini kwamba ana fursa sasa pia ya kuweza kukamilisha zile ahadi ambazo mwenzake alioenda mbele ya haki Rais Magufuli ambazo alizitaja ndani ya bunge kwamba anaweza akazikamilisha. Tarehe 1 Aprili 2021 chama cha CUF tulimpa ushauri Rais Samia kwamba ujiwekee lengo kama rais kwamba katika uongozi wako utafanya vizuri kudumisha demokrasia, kuheshimu haki za binadamu, kupambana na rushwa, kukuza uchumi shirikishi utakaopunguza umaskini, ili baada ya kumaliza kipindi chako uweze kupata nishani ya Mo Ibrahim, huyu bilionia wa Sudani ambaye anatoa nishani rais wanaoendeleza demokrasia, kujenga uchumi, kuwa na utawala bora. Tukamkumbusha kwamba mambo ya msingi Tarehe 1 Aprili 2021 ni pamoja na kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya, kuwepo na tume huru ya uchaguzi. Tunayakumbusha haya, muda upo. Tarehe 15 mpaka 17 Desemba tumekutana Dodoma, mkutano ulioandaliwa na baraza la vyama. Katika mkutano huo mambo yaliyojitokeza ya wazi kabisa ni kwamba pana kila sababu ya kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Kuna umuhimu wa kuweza kuwa na tume huru ya uchaguzi. Baadaye rais akaunda kikosi kazi, lakini mapendekezo ya wazi yalishatoka kwenye mkutano na walikuwepo viongozi wa serikali tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021. Nazitaja tarehe hizi kusisitiza tu kwamba muda uliokuwepo kama pana utashi wa kisiasa kushughulikia mambo haya. Isitoshe, mwezi Agosti 2023 TCD iliitisha mkutano wa wadau kutazama hali ya kisiasa kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 na uchaguzi wa mwaka 2025. Katika maazimio ya TCD yaliyotolewa pale, moja ilikuwa kwamba swala zima la mchakato wa kupata katiba mpya lilipokwama likwamuliwe tuweze kupata katiba mpya. Lakini vile vile tulieleza kwamba inawezekana kabisa mchakato, kwa kuwa tumechelewa kuanza, upatikanaji wa katiba mpya usikamilike kabla ya chaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo tunatoa mapendekezo serikalini yafanywe mabadiliko madogo ya katiba ili kuimarisha demokrasia. Mabadiliko haya yanafanana na yale ambavyo vyama wanachama wa TCD walikubaliana na Rais Kikwete mwaka 2014 kwamba kwa kuwa mchakato wa katiba hautakamilika, basi alau mabadiliko madogo ya katiba yafanyike. Mabadiliko hayo ni pamoja na kuweza kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi, pawepo na tume huru ya uchaguzi. Vile vile tuweze kuwa na mgombea binafsi, kwamba mgombea Mtanzania ana haki ya kugombea, kupiga kura na kupigiwa kura. Hata kama hauna chama uwe na haki ya kugombea. Kwamba rais atangazwe ameshinda ikiwa atapata kura halali zilizopigwa 50% ongeza moja, na kwamba uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani. Haya mabadiliko yaweze kufanyika, halafu paweze kuwa na mswada sasa wa kuunda sheria ya tume huru ya uchaguzi. Mapendekezo haya tukayapeleka serikalini na vile vile tukayapeleka kwa rais, na tukaomba fursa ya kuweza kukutana na rais kuweza kumweleza umuhimu wa mapendekezo haya. Lakini vile vile baraza la vyama lilipokutana nalo lilitoa mapendekezo kwenye mkutano huo, mapendekezo yakiwemo haya ambayo tumeyajadili ndani ya TCD pia yalitolewa. Lakini ukija kukuta ile miswada iliyofikishwa kwenye bunge, miswada hiyo haikidhi mahitaji haya. Na kwa kweli unaona unapata wasiwasi.
Kama vile mswada wa tume ya uchaguzi unaeleza tu kwamba wale wajumbe watano wataomba nafasi ya kuwa wajumbe wa tume huru ya uchaguzi, halafu watasailiwa, halafu wale waliosailiwa idadi kubwa kidogo itapelekwa kwa rais na rais atachagua kutokana na majimbo na majina yaliyopendekezwa na kamati ya usahili. Lakini mwenye mamlaka ndani ya tume ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Hao hawana mchakato wa kuomba nafasi hiyo na kusahiliwa, wanateuliwa moja kwa moja na rais kama katiba inavyozungumza. Lakini hata kama wanateuliwa na rais, kuweka utaratibu wa kuwasahili ingekuwa jambo jema, kwamba na wao pia waweze kuomba. Unaweza kutaja kwamba rais apelekewe majina matatu ya walioomba wenye sifa za kuwa wenye viti au makamu mwenyekiti, majina matatu kutoka Tanzania bara, majina matatu kutoka Zanzibar, halafu rais anateua, akimteua mmoja kutoka Zanzibar kuwa mwenyekiti, anamteua mwingine kutoka Tanzania bara kuwa makamu mwenyekiti. Hilo halikufanyika. Na mara kwa mara hata tume yenyewe katika ripoti zake inaeleza ni vyema iwe na watendaji wake wenyewe. Swala la watendaji wa tume bado wakurugenzi wanaendelea kuwa ndio wasimamizi wa uchaguzi. Tunahitaji pia uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume. Hili hata ripoti ya tume ya uchaguzi ya mwaka 2020 imeeleza umuhimu wa tume kuweza kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Haya yote hayamo ndani ya mswada. Sasa ilikuwa vizuri kama miswada iliyopelekwa ingeambatana na mabadiliko madogo ya katiba ya 1977. Hilo halikufanyika. Sasa katika mazingira haya, katika hali hii, tunasubiri. Je, alau basi serikali itaona na kamati za bunge zitaona kwamba pana umuhimu basi wa huu mswada wa tume ya uchaguzi ukazingatia masuala ya tume huru ya uchaguzi. Moja, wajumbe wote, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe watano waweze kuomba nafasi ya kuwa wajumbe au kuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, na kamati ya usaili ipitie na ipendekeze majina kwenye nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti, majina matatu toka Zanzibar, majina matatu toka Tanzania bara. Rais ateue kutokana na majina hayo. Tume ya uchaguzi iweze kuwa na watendaji wake alau mpaka nafasi ya jimbo. Wengine watakuwa wanaajiriwa wakati wa uchaguzi, kazi zinapoongezeka wanaajiri watendaji au wafanyakazi wa muda. Mkurugenzi wa uchaguzi ateuliwe na tume. Ilivyo hivi sasa na kwenye mswada kwamba mkurugenzi wa uchaguzi ndio katibu wa kamati ya usaili, kwamba nyewe wajumbe wa tume ambao ndio mnapaswa kuwa mabosi wa mkurugenzi, mkurugenzi ndio anayewaajiri. Sasa utakuwa bosi ya mwajiri wako. Kwa hiyo apatikane nani? Unaweza kuweza mkurugenzi au katibu wa Tume ya Haki za Binadamu akawa ndio katibu wa tume ya usaili, mtu mwingine akaweza kuwa katika katibu wa tume ya usaili, lakini au kamati ya usaili, lakini mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, watu wenye sifa waombe, na tume inapoundwa basi tume ndiyo imteue mkurugenzi Kusudi mkurugenzi ajue kwamba yeye anafanya kazi chini ya tume ya uchaguzi na tume ya uchaguzi iweze kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ikiwa pana nia njema, basi alau ile swala tuweze kulitazama, tutaona mapendekezo gani yatakayotolewa kwenye swala zima la tume ya uchaguzi. La sivyo tunaweza kujikuta kwamba yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2019 na 2020 yanajirudia kwa namna moja au nyingine 2024 na 2025. Na taarifa nilizozipata katika kata chache ambazo tumeshiriki kwenye uchaguzi wa marudio, upigaji kura, wizi wa kura ni ule ule wa 2020, kwamba safari hii wamebadilisha tu taratibu, hawawaengui wagombea. Wagombea mnaruhusiwa, lakini mawakala wanaweza wakatolewa, watu wakiwakamata wanapiga kura nyingi. Yule alomkamata wakala analalamika, namuona huyu mzee anapiga kura nyingi, yule wakala ndio anakamatwa, yule mzee anaendelea kupiga kura nyingi. Kwa hiyo ni wazi kabisa hali ya uchaguzi katika hizi chaguzi chache za marudio hazijawa huru na haki. Sasa tusipofanya marekebisho, na kwa kweli mimi naeleza tu kweli, rais alikuwa na fursa ya kuweza kuyashughulikia mambo haya, palikuwa na muda. Sasa muda umetutupa mkono. Tutazame, je, baada ya mapendekezo ambayo yametolewa, kwa sababu kwa ile mswada wa tume ya uchaguzi wajumbe wanateuliwa wakati wajumbe waliopo wamemaliza muda wao, na wajumbe wengi ambao wapo hivi sasa tayari wameshateuliwa, hawajafikisha miaka 5 katika. Kwa hiyo ukiipitisha kama ilivyo, hata hao wajumbe wengine sina uhakika kama pana mjumbe ambaye sio mpya ambaye tayari ameshateuliwa ama kwenye kipindi cha pili ambaye hajamaliza miaka 5. Imekuwa ni danganya toto. Ikiwa kama wajumbe hawa hawataondolewa, papitishwe utaratibu mzima wa watu kuweza kuomba, tutakuwa na wajumbe hawa hawa waliopo hivi sasa. Tunakokwenda huko kunaweza kuwa kugumu sana. Kwa hiyo tuweze, pamoja na kwamba mambo haya kwa kweli palikuwa na muda wa kuweza kuyatekeleza, tuweze kutazama kama huu mswada wa tume ya uchaguzi kama utaboreshwa uweze kuzingatia masuala ya kuweza kuwepo na tume huru ya uchaguzi, tuweze kufumba macho kama kutakuwa na ukinzani na katiba, lakini katiba inasema tu rais atachagua, haielezi utaratibu. Kwa hiyo ukiweka utaratibu kwamba wote wasajiliwe, sidhani kama utakuwa unavunja katiba ya sasa. Kwa hiyo masikitiko yangu makubwa wakati tunaomboleza miaka 23 ya wenzetu waliokwenda kwenye haki, bado yale madai ya kupata tume huru ya uchaguzi, katiba yenye misingi ya demokrasia, utawala bora, bado hatujaweza kuyafikia. Lakini maswala ya mapambano ya kudai demokrasia, maswala ya mapambano ya kudai haki, katika swala hili hakuna kukata tamaa. Katika swala la kudai haki hakuna kukata tamaa, na ndio maana tunatazama namna gani, pamoja na mazingira magumu na muda kuwa umekwenda, tunawezaje kuboresha hali iliyopo ili tukaweza kuwa na uchaguzi ambao hautakuwa marudio ya uchaguzi wa 2019 na uchaguzi wa 2020. Haya kwa ufupi ndiyo ambayo nilikuwa nahitaji kuzungumza wakati tunaomboleza vifo vya wenzetu Waliopoteza haki kudai katiba yenye misingi ya demokrasia, kudai tume huru ya uchaguzi, kudai utawala bora.